Tunataka tuone usanii.
Naweza nikaimba bado.
Haya, nafasi.
Yeah, Dhahabu Boy mwenyewe. Nipo ghetto na machizi tunakaa, nipo ghetto na warembo wanapaa, nipo rodi nikitafuta chapa, imagine Mondi namuona ni star kwa hii industry, siwezi nikabana pua hili muradi, nimeletewa maua, sipendi madharau mwanangu ndakuzingua, virus ni corona hadi watu wanakohoa, wanangu tupambane haina haja kubishana, wanangu tupambane haina haja kugombana, unaletea mdomo ni kama unanidai, nikigonjeka kidogo madui wanafurahi. Ukija na swali ujue utajibiwa, mpogi kitu gani kwa shida wanakimbia, jirani akipigwa muhuni unachungulia, unachungulia uwezi kamuokolea, nikiwa ndani nimeng'aa kwa rodi ndo balaa, mtoto mzuri we mkali kweli umeng'aa, Disemba imewadia mchizi twende kwa klabu kanywe bia, ushakunywa bia unajifanya umelewa unataka kuniibia, wachawi mitaani wanazunguka usiku majivu kutumwagia, naanza pole pole wahuni wakisema kwamba mimi mlokole, na shangao unanigonga alafu unaniambia pole, unatangaza unanidai kumbe unanidai kobole. Yeah, so guys.
Tosha, tosha gari. Tosha gari.
Yeah.
Sasa kama kuna mama hapa, sugar mami anakuona na anataka kukusupport, utamkubali?
Mimi nitamkubali mapema sana. Ni watu tu, si mchawi, ni ile tu masharti masharti na
Eh, eh. Lakini si atakuharibu kijana mdogo, kwa sababu wao mama pia wana masharti, si waganga lakini wana masharti. Ukachukuliwa na mama leo anataka kukusimamia kila kitu kama msanii mdogo, ana masharti.
yeah.
Akija kukuona na hawa hivi vishangazi vidogo. Eh.
Oh, itakuwa shida, itakuwa shida.
Mm. Hiyo.
Sema hivyo tu, hivyo tu.
Mm.
Eh.
Lakini ni sawa tu, nitaka kukutikisa kichwa tu nijue mtizamo wako, kwa sababu inafanyika na wasanii wengi hapa na pale.
Si mi siwezi nikasema ati sitaki.
Mm.
No. Sababu wale pia ukipata mtu anaku nini na kila kitu.
Mm. Na ukipata mganga ambaye anataka kukufunga njia yako iwe sawa, kwa sababu nasikia kuna waganga.
Mambo naye na kwa waganga sitashughulika sana.
Mm. Upendi ushirikina.
Sipendi mi sipendi.
Mm. Mm.
Yeah, mi sipendi mambo na ushirikina. Mi naamini Mungu yupo.
Mm-hmm.
Yeah, naamini Mungu siku moja atatenda.
Hautaki nguvu kidogo?
Sito force.
Hautaki hautaki kuchanjwa.
Sita force. Hizo.
Sasa Dhahabu Boy, nimefanya kukuleta hapa hapa kwa platform yangu, YouTube yangu hii, kusudi tuweze kuzungumza kidogo.
Yes.
Wewe umetoka Tanzania, ulitokaje Tanzania ukaja Kenya kufanya wanamuziki? Na huko Tanzania kuna wakina Diamond, kuna Harmonize, kuna Rayvanny. Nchi yenyu imebarikiwa na wasanii, mbona ukakuja kuifanyia Kenya huko?
No, unajua usanii unaweza fanyia sehemu yoyote, si mpaka ati wewe ni Tanzania umezaliwa wapi ukafanyia bado mambo yako kule.
Mm-hmm.
Si lazima. Mi nilikuja tu like mi napenda nije nifanyie huko.
Uh-huh.
Unaona studio ziko bado kule.
Mm.
Mi nikapenda acha nije nijaribu huko.
Mm-hmm.
Yeah.
Kilichokuleta Kenya kuja kufanya muziki, yaani kilichokuleta Kenya ni wanamuziki ama ulikuwa umekuja kama mtu wa kutafuta tu?
Nilikuja kama mtu wa kutafuta, nikajipata bado kwa ile kitu ilikuwa inanisuta nafsi, mziki, mziki kwa damu yangu.
Mm-hmm. Oh, wewe ni kipaji chako, si kwamba unafuata mtu, umezaliwa nayo.
Yeah, ni kipaji changu. No. Hiyo naye ni iko kwa damu. So nilikuja Kenya kupambana pia mimi kama watu wengine kimaisha.
Mm-hmm. Kimaisha.
So nikapata bado venye nakaa hivi, kuna ile bado ile damu inani ile, yeah, kuna hiyo kuna mguso.
Mm-hmm. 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 Kuna mguso toka kule ndani, hata japokuwa umekuja kutafuta, lakini kuna mguso, kuna kitu ambacho unataka kufanya.
Yeah. Yeah.
Ulianza kufanya mziki tangia ukiwa shule ya msingi, sekondari, ama imeanza kutokamana na motisha ipi?
Mziki nilikuwa napenda sana mziki, nilikuwa napenda sana mziki, nacheza mziki sana bado.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So mimi nilianza kutunga nyimbo nikiwa na miaka 20.
Mm-hmm.
Hip hop. Na napenda sana hip hop.
Mm-hmm. Wewe ni mbongo bwana, mimi najua utafanya bongo kama wakina Diamond. Mbona unafanya hip hop?
Kwa sababu hiyo mi ndo mimi napenda.
Unafanya hip hop kabisa bila bongo yote ama?
Na yeah, nachanganya. Unajua sasa hivi mziki ni kama huwezi ukafanya hip hop tu sahihi na kufanya hip hop, kufanya dancehall bado, piano tunafanya, bongo bado tunafanya.
Mm. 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 Mm.
Yes. Like huwezi ukafanya mziki sahihi, unaweza sema nafanya hip hop.
Sasa mm.
Unaona sasa iko nini sana.
Iko industry lakini lazima tuchanganye.
Mm.
Unajua msanii ndo hiyo jina ikaitwa ukaitwa msanii,
Mhm.
unachanganya mambo, siwezi tu uka unasema na fight na hii nini alafu ni moja tu.
Mhm.
Yeah. Msanii unachanganya mambo, mbunifu
Lazima uwe mbunifu. Unaweza ukamari hip hop na bongo ikaridhisha watu.
Ikaridhisha watu. Mi naweza sema mi napenda hip hop sana.
Mhm. Mm.
Like mi naimba hip hop, naweza imba bado bongo, ukuta mafans bado wengine wanapenda niimbe hip hop, wengine wanapenda ni dancehall, wengine bongo, umeona?
Mm. Mhm. Mm.
So msanii mpaka mtu ukaitwa msanii si ati unasimamia tu nini moja.
Mhm.
Yeah.
Sasa wewe haswa unafanya mtindo wako ni hip hop.
Hip hop, mi hip hop napenda hip hop lakini kwa vile tunachanganya sasa hivi.
Mhm.
Yes.
Je, unapofanya mziki wako huku Kenya ama labda kama ni Tanzania, kuna yule msanii ambaye unamwangalia wewe ambaye anakufanya wewe unataka kuendelea kusukuma kwa nguvu, kwa sababu wewe najua ni msanii bado mchanga, unakuja na utakuja kugrow baadaye.
Yeah. Ni kweli.
Kuna msanii ambaye unamtizamia yeye, hawezi kuwa ni Diamond ama Harmonize, hao hawafanyi hizo unazofanya.
Mm.
Kuna baadhi ya wasanii ambao unawatizamia wewe kama kioo kwako wewe, unatamani kuwa kama yeye.
Mm. Ah, mi natamani sana nikuwe star kama kina Diamond pia mimi napenda sana.
Mm. Aha. Ah, lakini nasema katika mtindo wa hip hop kabisa, kwa sababu Diamond ndiye wafanya bongo.
Yeah. Oh, yeah, see. Eh, mi napenda like ni kama kina Young Lunya bado wale bado ni mastar wa wana hip hop.
Aha. Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Kuna kina Stamina, kina Roma bado ni ma hip hop bado.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Yeah.
Okay. Na hivi sasa tunavyozungumza, kama mwanamuziki wa Tanzania, kumekuwa na tetesi nyingi kuwa kuna watu ambao wanajifunga, wanamuziki wa Tanzania haswa wamekuwa na tetesi kama hizo kuwa wanajifunga, kujifunga na masharti fulani kusudi wapate umaarufu.
Mm.
Tumesikia na wasanii wengi, hatutataja. Je, mambo kama hayo unayachukulia vipi? Kujifunga, kwenda kwa waganga ama gizani kutafuta nguvu za kupata umaarufu, mambo kama yako kweli ama ni porojo tu watu wafanye kazi, kama wewe ni mwanamuziki?
Yeah, kama mambo na giza, masuala na giza, uchawi upo.
Mhm.
Uchawi upo lakini mi siamini sana like mpaka ati huyo mtu fulani hivi unatumia kujikinga.
Mm.
No.
Mhm.
Mungu ndo chanzo, ndo njia kwa kila mtu. Unaweza fanya hivi sasa hivi Mungu anafanya kusudi lake, una grow sana.
Mhm.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Lakini uchawi upo, lakini siamini bado kama watu wengine wanatumia kujikinga.
Mhm. Wewe kama Mtanzania, labda sasa utatueleza kwa sababu sisi twatoka Kenya. Wewe kama Mtanzania, kuna wasanii ambao wamevuka daraja, wamefika katika nyadhifa za juu kama Diamond kwa mfano, amefika katika nyadhifa hizo ambazo kila mtu anatizamia, wakina Harmonize, unaona, wakina Rayvanny, tumeona wamepanda nyadhifa za juu kimziki, na watu wanaweza dhania, wanaweza kuwa na dhana kama hiyo potovu kuwa hawa watu wamejihusisha na masharti fulani.
Mm. Mm.
Sasa wewe ni Mtanzania, je, mambo kama hayo unaamini kuwa ni kweli ama Diamond ni mtu ambaye amejisukuma kimziki?
Tukia mambo na hiyo kama mimi venye namjua Diamond, ni bro wetu yule jamaa.
Mm. Wewe kama Mtanzania sasa. Mm. Mm. Mm.
Mziki alianza mbali sana.
Mm.
Mziki alianza mbali, so mi bado nasema Mungu ambariki zaidi kwa sababu anafanya vitu.
Mhm.
Yeye anapambana, anapambana.
Mm.
Yeah, anapambana sana.
Unapomwangalia yeye, yeye ni kazi tu, hakuna mambo amejihusisha nayo kama sisi tunavyofikiria labda.
Mi kama mi naamini hakuna, kwa sababu huyu jamaa ana fight sana, hakuna, yani mi sitoamini kabisa, sitoamini kabisa.
Mhm. Ni mtu tu ametoka chini, ametunukiwa na Mwenyezi Mungu.
Ai, ni yule tu kama mimi bado nasema Mungu bariki kazi yangu, bariki yenye niko nayo, umeona.
Mhm.
Unajua Mungu nayo, watu wengi wanaamini sana Mungu hawezi akafanya kitu, lakini Mungu anaweza, unaweza omba Mungu, Mungu akakupea kitu.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hivi binadamu sisi sasa hivi hatuamini kama Mungu anaweza akakupea gari, unafanya kazi ukapata gari, ukajenga nyumba yako nzuri, unaona.
Mm.
Sasa hivi binadamu tunakimbilia kwa hiyo nguvu za giza, hizo zipo.
Mhm.
Watu wa ya tu tusiseme ni gani, lakini watu wanakimbilia, lakini Mungu anaweza akafanya kitu.
Na hizo vitu zimekuwa haswa kwa nyinyi wasanii. Unajua ndio kwa sababu nimekuuliza hiyo swali, ndugu yangu. Wasanii, okay, sisi watu ambao katika sekta zingine ambayo si muziki pia wanajihusisha, lakini nyinyi wasanii haswa, nyinyi wasanii, wasanii wa tajriba wa sekta yoyote, lakini haswa nyinyi mnaoimba mmekuwa na hizo tetesi sana sana sana, sijui nina mganga wangu, sijui nimepokonywa uume wangu, sijui mambo kama haya, nimeozeshwa, nimekuwa paralyzed upande mmoja kusudi nipate umaarufu.
Yeah, like unajua sasa kuna wengine hawaamini kwamba Mungu yupo. Ndio maana saa zingine nakwambia wengine hawaamini kwamba Mungu anaweza akakufanyia kitu. Unaweza kuta pale wale wanafanya kwa sababu amini Mungu anaweza akamtendea kitu kizuri.
Kwa hivyo unakubaliana na mimi kuwa mambo kama hayo yako?
Mimi Yako, lakini mi kama mi najitoa, mimi si mi nitabaki tu bado like kwamba Mungu na ni fight na God bado, unaona?
Upate umaarufu kupitia Mwenyezi Mungu.
Kupitia tu yeye ndo amenipa hiyo talanta na siwezi nikachanganya na mambo mengine. Yes.
Kuna wakati fulani, najua wewe ni Mbongo, ni Tanzania, unajua. Kuna wakati fulani kuna msanii, sitotaja, lakini kuna msanii najua tayari ushajua.
Yeah,
Sijui alishuka ndege, akakutana na msanii mwenzake akakataa kumpa mkono.
Kumpea mkono.
Si unajua wasanii?
Najua vizuri sana.
Je, ni nini hiyo?
Wasanii nao, kama wasanii, unajua usanii bado kuna watu wengine bado msanii kuna ile chuki fulani, bifu baina yao wenyewe kwa wenyewe, lakini tu mimi sidhani kama itakuwa poa sana, sababu kama mimi ni msanii, wewe ni msanii, haina haja tujengeane bifu sana, sababu wewe unaimba nini yako, pia mimi naimba, Mungu anatusaidia sisi wote.
Yaani bifu baina yao wenyewe kwa wenyewe.
So lakini bifu kwa wasanii imekuwa sana, lakini wengi wanafanya bado like kama kiki.
Kama kiki yani, kama showbiz tu.
Kiki, unaona? Tunafanya makusudi hivyo,
Makusudi tu wapate reaction kutoka kwa wale fans.
kitu kama hiyo.
Aha.
Sasa wengi wanatumia kama kiki.
Kama kiki tu, kutafuta ile attention kutoka kwa watu.
Yes.
Oh. Sasa wewe nazidi kuombea hata sisi na pia najua mafans hapa tutawapatia platform, utawapatia nini YouTube handle yako ama kama ni Facebook, wazidi kukusupport katika hali zao wanazozielewa na wewe pia vile vile, sio?
Yeah, ni kweli. Nitawashukuru sana bado mafans, nitawashukuru sana watu support bado, maana si tu ni underground, lakini tunawashukuru bado mafans watu support tu, watushike mikono.
Na
Unajua bila wao hatuwezi tukafika. Yeah.
Umechapa video ngapi saizi ama umechapa vibao ngapi saizi? Una album ama una nini katika mtindo huo wa hip hop?
Album bado, album bado, sema ndo nataka niandae andae, kuna ngoma fulani bado iko hapo.
Lakini umeshafanya yoyote haswa saizi?
Nimeshafanya yote, kuna ingine iko YouTube, zingine bado nitaipost bado.
Naweza nikakutikisa kichwa kidogo, unaweza tuteremshia kidogo tu. Umefanya kibao chako tayari ya kwanza, umeiweka YouTube, inaitwa vipi?
Yeah, yeah. Najiita Nipo Ghetto.
Nepo Ghetto.
Nipo Ghetto.
Oh, Nipo Ghetto.
Yes.
Kidogo tu tuteremshie tu kidogo tu, alafu sasa baada ya hapo tuambie watazamaji jinsi ya watakavyopata vibao vyako kutoka hapo. Waweza ukatuteremshia kidogo tu ya hiyo Nipo Ghetto hiyo.
Mistari.
Tunataka tuone usanii.
Naweza nikaimba bado.
Haya, nafasi hiyo.
Yeah. Dhahabu Boy mwenyewe. Nipo ghetto na machizi tunaka, nipo ghetto na warembo wanapoa, nipo rodi nikitafuta chapa, imagine Mondi namuona ni star kwa hii industry, siwezi nikabana pua hili muradi, nimeletewa maua, sipendi madharau mwanangu ndakuzingua, virus ni corona hadi watu wanakohoa, wanangu tupambane haina haja kubishana, wanangu tupambane haina haja kugombana, unaletea mdomo ni kama unanidai, nikigonjeka kidogo madui wanafurahi. Ukija na swali ujue utajibiwa, mpogi kitu gani kwa shida wanakimbia, jirani akipigwa muhuni unachungulia.
Unachungulia uwezi kamuokolea, nikiwa ndani nimeng'aa kwa rodi ndo balaa, mtoto mzuri we mkali kweli umeng'aa, Disemba imewadia mchizi twende kwa klabu kanywe bia, ushakunywa bia unajifanya umelewa unataka kuniibia, wachawi mitaani wanazunguka usiku majivu kutumwagia, naanza pole pole wahuni wakisema kwamba mimi mlokole, na shangao unanigonga lafu unaniambia pole, unatangaza unanidai kumbe unandai kobole. Yeah, so guys,
Tosha, tosha gari. Tosha gari.
yeah.
Nilikuwa nataka mimi haswa nione usanii kwako. Usiwe tu umetuvalia kofia na masheda hapa alafu sasa ukifanya Nipo Ghetto ulikuwa na motisha gani ya kufanya Nipo Ghetto?
Wewe gani? Alafu yeah, nakubali.
Kwa sababu nataka watu waende kutafuta kwa nini platform yako baada ya hapa nitakwambia uwaambie watakapokupata.
Mm-mm. Ni kweli mi
Nipo Ghetto nini haswa kinachokusukuma?
nipo ghetto yani ili nilikuwa tu kwa nyumba tu pale hivyo na machizi wangu pale, kama tu wacha nitoe ngoma ya ghetto ya nyumba yangu yani ya ghetto.
Mbona msukumo? Sasa message unayotuma nini? Ni gani?
Ghetto ile tu ni ya washikaji tu, umeona, mbwa tu kwa nini washikaji, yeah.
Yaani washikaji.
Washikaji kama vijana bado hivyo tunaita washikaji wahuni yani.
Yaani nataka kujua kinachokusukuma wewe kuimba hiyo nyimbo ni nini haswa? Ulikuwa unafikiria nini ama unataka watu wajue nini, mambo kama hayo?
Kama kuna hiyo sasa nimezungumzia mwanangu, tupambane, haina haja kubishana. Like kuna sasa hivi unakuta wengi sasa hivi wana tunapambana, lakini kuna ile bado ile tu ile chuki fulani, umeona. So naambia tupambane, haina haja kuchukiana, tupambane, haina haja kugombana, umeona. Siku moja tu mambo yatajipa. Yeah.
Oh, it's like a motivation. Ni kama motisha unapatia watu, eh? Tukiwa tu tunakaribia kumalizia nani Dhahabu Boy, eh?
Yes.
Changamoto unazopitia kama msanii wa chini ambaye bado unakuja na tunakuombea kuwa utakuja kunawiri. Changamoto unazozipitia pamoja na wenzako. Najua una kikosi ya wale mnaoimba nao, sio?
Yeah. Ndio.
Changamoto kwa miniaba ya wale wasanii ambao pia wanakuja na jinsi tutakavyokabiliana navyo. Je, unaweza sema vipi?
Mi nasema tu kama msanii, like kama bado ni mwingine anataka kuimba bado ni ile tu God tu bado. Yes.
Na changamoto kama wewe sasa kibinafsi,
Kuna kile changamoto like napitia changamoto ni changamoto.
changamoto unayopitia leo ukapata mfadhili unataka kusaidiwa au wanaotizama ukataka mtu akusaidie, ni gani changamoto?
Yeah. Yeah. Mi ningependa bado, ningepata bado mdhamini mwenye atanisimamia kimuziki bado, ningefurahi sana bado.
Kwa changamoto ipi?
Changamoto
Kwa sababu kama ni kipaji unayo, unajua kuimba, sio? Una vifaa umekosa, unaweza enda studioni ama uwezi.
vifaa tu.
Yaani nataka kujua ikiwa mtu yataka kukusaidia wewe leo tumeketi hapa. Yeah.
Na nitashukuru bado like unaona sasa kama unajua pesa ndo kila kitu sasa hivi. Pesa ndo kila kitu, kama unakuta mtu ako na ngoma kama tatu nne pale kwa nyumba na kufanya video. Unaona video hauna pesa ya kufanyia video au kwenda kuchukua ngoma bado studio, unaona.
Mambo kama video pale.
So ukipata bado mtu utakuwa poa sana. Utafanya kazi nzuri bado.
Ukiwa Kenya na wazazi wako Tanzania wanaona kijana wao amekuja Kenya kutafuta, alafu sasa ameingia kwa mziki.
Yeah.
Wazazi ukizungumza nao wanachukua vipi katika umri wako huu mdogo, uko kwa nchi ya wenyewe?
Wazazi hawana noma sana, hawana noma sana maana kwa tu home bado ilikuwa bado tu na ile usanii nilikuwa naimba imba tu, so hakuna mzazi
Kwa hivyo hiyo ni mbegu ambayo unajua unayo.
so hakuna mwenye ashai niambia acha kufanya hivyo. Yeah.
Kwa hivyo uko sawa tu, hata wao wanakusupport wewe kuimba hivi.
Wao pia wako poa, wananisupport, wana support pia mimi.
Una kikosi tayari ama unaimba kiwewe tu binafsi?
Naimba kimimi, sema tunakuanga na wasanii wengine, lakini bado hatujashikana.
Bado collab tunatoa na wao, lakini bado si hatujapata ile kikosi ya kushikana. Yeah.
Dhahabu Boy, kwa msanii mdogo kama wewe anayekutizama saa hizi, je, ungependa kumwambia nini kwa dakika moja ama mbili kwa msanii ambaye ako chini, ambaye anakutizama wewe?
Yeah. Mi namwambia tu kama ni msanii tu bado tu amtumaini tu bado Mungu. Jua Mungu naye ndo anagawa kila kitu. Amtumaini Mungu tu. Yes.
Kwa sababu Mungu ndio mweza wa kila jambo.
Kwa kila jambo.
Yule ambaye anataka ku give up saizi, ana vifaa, ana nini na nini.
Nafai tu bado na kazi. Unajua naye huwezi sema tu Mungu naomba unisaidie ukikaa. Huwezi, lazima upambane, lazima ufight, ufanye kidogo, Mungu abariki ile. Ndio ufanyie sasa kazi.
Okay.
Huwezi fanya, huwezi kaa ukasema Mungu naomba unisaidie na unakaa. Mungu hawezi akakusaidia. Yes.
Kuna jambo fulani la kuchekesha kidogo, lakini nitakuuliza tu. Wasanii wadogo kama nyinyi tunawaita vibenten.
Ben 10.
Mnaenda mnapatana na wale wa mama wazima ambao wana mapeni, wanawachukua nyinyi, wanawasupport kwa mziki zenyu kwa sababu wanaona mna shida.
Yeah.
Tunawaitanga mashuga mami kwa sababu una uwezo, wanakushikilia wewe na kupiga jeki, lakini wewe naye pia lazima umtimizie kule chini.
Mashuga mami. Eh,
Je, wewe ukapata mama kama huyo leo? Tumeona na wasanii wengi wadogo ama tumefanya kusikia.
eh.
Ukapata mtu kama huyo leo, je, utachukulia vipi? Kwa sababu bado uko chini, labda huna vifaa, huna uwezo.
Pale itakuwa ngumu. Yeah, wengi wakae.
Wewe mwenyewe binafsi, hebu niambie.
Mi kama mimi, hey, niko like, lakini si
Sema tu ukweli, kwa sababu hakuna atakaye kuchapa.
ay, ay, ay. Itakuwa ngumu kidogo.
Ana pesa zake pale, wewe anataka kukusimamia kila kitu, kama ni nyumba, kama ni mavazi yako, kama ni video nini nini nini,
Yeah, yeah. Yeah, mi
kodi yako ya nyumba inasimamia yeye. Si tumeona na wasanii wengi tu na wamekuja kufaulu. Kwa nini hutaki kufaulu haraka?
hiyo ni kweli, lakini naweza nikatamani pia mimi. Unajua bado kama una ganji ndo. Na pia mimi nikipata bado naweza kubali.
Utakubali mama mzee?
Si lazima kwa sababu unajua kitu unafanya, wewe utajua vile unafanya. Si ati unaenda kwa sababu uko na wewe uko na akili kitu unataka kufanya.
Si umetuambia saizi kuwa kuna Mungu na nini na nini.
Yeah, ni sawa lakini unaona kama mimi sasa hivi kazi yangu bado iko chini. Si unaweza sema sina sahi ni ya kupost video sahi. Au video inagharimu kama 20K. Unakuta sina hiyo do. Umeona? Na unataka hii kazi ifanyike. Yaani ukipata yule yule si mganga. Unaona ukipata yule yule mashuga mami wale si waganga, ni watu tu kama mimi like unakuta mtu mwingine anapenda mziki sana. Unajua si wengi wanapenda, unachukuliwa tu. Wengi, kuna wengi hawapendi mziki na wengi wanapenda mziki. So mimi nikipata bado itakuwa shwari. Sitosema oh nini nini, ili imradi tu nitimize ndoto yangu.
Sasa kama kuna mama hapa sugar mami anakuona na anataka kukusupport, utamkubali?
Mimi nitamkubali mapema sana. Ni wadi tu, si mchawi, ni ile tu
Lakini si atakuharibu kijana mdogo.
masharti na
Kwa sababu wao mama pia wana masharti, si waganga lakini wana masharti. Ukachukuliwa na mama leo anataka kukusimamia kila kitu kama msanii mdogo.
yeah.
Ana masharti, akija kukuona na hawa hivi vishangazi vidogo.
Oh, itakuwa shida, itakuwa shida.
Hiyo.
Sema hivyo tu, hivyo tu.
Lakini ni sawa tu, nitaka kukutikisa kichwa tu nijue mtizamo wako kwa sababu inafanyika na wasanii wengi hapa na pale.
Si, mi siwezi nikasema ati sitaki. No. Sababu wale pia ukipata mtu anaku nini na kila kitu.
Na ukipata mganga ambaye anataka kukufunga njia yako iwe sawa, kwa sababu nasikia kuna waganga.
Mambo naye na kwa waganga sitashughulika sana.
Hupendi ushirikina.
Sipendi mi sipendi. Yeah, mi sipendi mambo na ushirikina. Mi naamini Mungu yupo. Yeah, naamini Mungu siku moja atatenda.
Hutaki nguvu kidogo.
Sito force.
Hautaki
Sita force.
hautaki kuchanjwa.
Hizo vitu kwa familia yangu hazikukuwa. Kwa hiyo damu mi sina. Mi ni mtu namuogopa Mungu. Namuogopa Mungu sana. Naamini Mungu atafanya.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe umesema unafanya hip hop lakini pia mara nyingine kwa ubunifu wako unachanganya na bongo.
Ah, sawa.
Sasa tunatarajia nini hapa mbele? Wasanii ama wanaotizama watarajie kuona nini? Kwa sababu baada ya hapa sasa nitakwambia wapatie handle yako ya YouTube, Facebook na kila kitu.
Yeah. Kuna ngoma zingine,
Maono yako sasa, unatarajia kufanya mziki wako kwa kiwango kipi ama kivipi?
kuna mziki, kuna ngoma zingine bado zipo. So hii bado naeka wengine YouTube bado tafanya video, ngoma ziko.
Unatarajia kufanya, utafanya collab ama utafanya tu kisolo solo mwenyewe hivyo hivyo?
Kuna collab tumefanya tukiwa watatu ya mapiano. Mwingine ana jamaa wangu anaitwa Chita Boy TZ, mwingine anaitwa Chipuko, Makofi Chipuko tena, huyo ni Mkenya.
Utanitafutia hao pia tukuje tuwalete huku tuwasikizie wao pia wana rutuba gani.
Ina shida na ina shida, niko tu na
Maono yako miaka 5 ijayo kama msanii, je, unajiona wapi?
kama msanii.
Lazima ukuwe na dream, lazima ukuwe na vision kama msanii, kwa sababu unataka kuwa kama Diamond, sio?
Yeah. Miaka 5 ijayo,
Unataka kuwa star.
unajua sasa
Diamond ni mtu na hesabu zake ametoka chini.
ni kweli. Unajua sasa kama mimi sasa, unajua ni kazi ninafanya ndio itafanya ikue baadaye itakuwaje kazi. Unajua ukiweka kazi zaidi itakuwa mambo naye yatakuwa poa bado uko mbeleni. Yeah.
Sasa miaka 5 toka leo unajiona wapi? Unajiona katika ulingo upi wa muziki? In as far as hip hop.
Naona bado, naona nitakuwa bado mbele. Naona nitakuwa mbele kabisa. Yeah.
Mbele kivipi yani? Utajipata katika ukumbi upi? Je, tutakuona ukifanya makolabo kama vile Diamond saizi naona anafanya na wazungu?
Mi kama mimi sitakuwa like, kuna jamaa mwingine anataka vijana nataka nimtafute bado ni mwana hip hop pia. Nataka nimtafute bado kama anaweza fanya collab na yeye. Yeah.
Okay. Sawa sawa, utakuja kufuzu, kila kitu ni kazi. Na hao wanaotizama pia leo watakujua kupitia hii platform.
Najua
Unajua ni kusaidiana, kusaidiana.
kusaidiana.
Sasa ningependa utuambie tutakupata vipi, mziki zako tutapata vipi in terms of YouTube, in terms of Facebook, kama yoyote, yani platform ambayo umeweka vibao vyako.
Sahi nimeweka tu YouTube.
Sasa nataka utizame pale uwaambie sasa.
Hello guys. Sahi mi muziki yangu unaweza pata YouTube sahi. Kuna mitandao zingine bado sijakamilisha, lakini very soon nitakuwa nitakamilisha, alafu bado nitawaambia bado.
Sasa YouTube unajiita vipi? What's your YouTube?
Najiita Dhahabu Boy. Yeah.
Wakikutafuta Dhahabu Boy watapata kazi yako pale.
Wataweza pata kazi yangu pale. Nitashukuru sana mkitu support, subscribe, like, comment, share. Tutawashukuruni sana.
Facebook huko ama
Facebook niko. Sema Facebook najiita Starboy.
unajiita vipi Facebook? Starboy.
Yeah.
Sasa watakupata Facebook Starboy.
Starboy.
Instagram bado.
Instagram bado sijanini.
TikTok unafanya vitu TikTok?
TikTok bado nafanya kule, sema jina ndo tofauti, unajua sasa nabadilisha badilisha jina.
Ni sawa.
Sisi jina moja. TikTok najiita Lover Boy.
Haina shida. TikTok watakupata Lover Boy, Facebook watakupata Starboy, YouTube watakupata kama Dhahabu Boy na watakusupport na vibao vyako ambavyo unafanya.
Lover Boy. Starboy. Dhahabu Boy. Yeah.